Katika mkutano ule sio wa Afrika peke yake, isipokuwa wadau mbalimbali kutoka katika nchi mbalimbali waliweza kushiriki na kubwa kuangalia ajenda hii ya nishati safi ya kupikia. Tunashukuru tulipata ujumbe mzuri na speech nzuri kutoka Norway kwa Prime Minister, lakini kutoka Uingereza, kutoka Netherlands. Kwa hiyo wadau mbalimbali waliweza kutoa maoni yao ya jinsi gani ajenda hii ya nishati safi ya kupikia ilivyokuwa muhimu, na hasa ukichagiza takwimu za watu wanaofariki duniani kila mwaka. Na nakwambia dunia sasa hivi takriban watu bilioni 2.3 ambao wanatumia nishati isiyokuwa salama. Na sisi barani Afrika takwimu yetu sasa hivi kati ya milioni 900 inaenda hiyo mpaka 1.4 zina range hapo kutokana na tafiti mbalimbali. Na hao wengi ni kina mama na wasichana ambao ilibidi sengine wakati mwingine waende shuleni kusoma, lakini wanahangaika katika nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo ajenda hii ni muhimu, na hasa ukiangalia na takwimu mnaona sisi Tanzania takriban watu 32,000 kila mwaka wanapoteza maisha kutokana na matumizi ya nishati isiyokuwa salama ya kupikia.